Karibu katika Movie Recap. Siku ya leo tutamzungumzia mwamba mwenye uwezo wa kubeba vitu ndotoni na kuvileta katika ulimwengu wa uhalisia. Yaani iko hivi. Sang Yun ni jamaa mmoja mpweke sana, mwandishi wa vitabu, hana kazi, hana marafiki, lakini pia wazazi wake alishafariki zamani sana. Tatizo lake kubwa jamani kwamba hapati usingizi kwa karibia ni nusu mwaka sasa, kwa sababu kila anapojaribu kulala basi huota ndoto mbaya ambayo inambadilisha kuwa ni mtu ambaye anapitia nyakati ngumu sana ndotoni. Usiku wa leo jamaa anaota kwamba anasafiri kupitia treni ya ardhini, lakini kwa bahati mbaya yule shetani ambaye anamtokea mara kadhaa amemvuta nywele zake na kumpitisha chini ya reli. Mwisho wa siku anamuua. Jamaa anakosa raha na kukosa usingizi. Mwisho wa siku anafikiria kuamka ili aweze kuendelea kuandika simulizi zake. Mara ghafla baba mwenye nyumba anagonga hodi akijifanya kwamba amemletea chakula jamaa, lakini jamaa aliposikia sauti kwamba ni ya baba mwenye nyumba akakimbia kupitia dirisha, maana anajua kwamba anadaiwa kodi. Akiwa mtaani anakumbuka ni kwa namna gani amehangaika kutatua shida yake hiyo kwa wanasaikolojia, waganga wa dunia, madaktari, hata wachawi, lakini bado shida yake inaendelea kumsumbua. Baada ya kulandalanda mtaani kwa muda mrefu, mwisho wa siku anaishia katika mgahawa mmoja mdogo sana, ambapo anaagiza chakula ambacho chakula hicho ni lazima kichanganywe na yai, lakini yeye anadai kwamba yai lisiwekwe ili aweze kumudu gharama. Lakini yule mhudumu anamuongezea na yai akimwambia kwamba amempatia ofa kama free, lakini atatakiwa kulipia ile gharama ya chakula hicho kiagiza. Sasa akiwa anaendelea kusubiria maandalizi ya msosi wake uweze kuiva, mbele yake anatazama kuna mmoja kati ya mgahawa maarufu sana ambapo msichana alikuwa anafahamika kama Ua alikuwa akitumbuiza hapo mara kwa mara. Anamkumbuka mara kadhaa alipokuwa akienda kutembelea maeneo hayo, basi alikuwa akimtazama mwanamke huyu. Basi mwanamke yule alikuwa akimvutia mwamba kuanzia sauti yake mpaka sura yake. Jamaa anakosa neno la kusema kwa sababu yeye ni maskini na binti alikuwa kidogo na kipato. Baada ya msosi kuwa tayari, mwamba anaketi chini ili aweze kufurahia. Kabla hata hajaanza kula, basi anaguswa bega na mwamba mmoja anayefahamika Sanji ambaye pia ni meneja wake. Jamaa baada ya kumuona tu anaanza kukimbia, lakini mbio zake zinakuwa si ndefu, jamaa anamkamata. Kesi ni kuwa jamaa alipewa kazi ya kuandika script, lakini mwamba hakuiandika ile script kwa muda na ameenda nje ya makubaliano. Sasa meneja alikuwa akimuinda kwa kitambo kirefu na sasa amemnasa. Baada ya jamaa kujieleza kinagaubaga kwa muda mrefu, mwisho wa siku meneja anampa siku 10 tu, anahitaji script zake ziwe tayari. Mwamba anapigwa makwenzi mbele ya watu, yani inabidi kurudi nyumbani kinyonge, lakini ile anafika home siku ya majanga ni majanga tu. Vitu vyake vyote viko nje na mlango umefungwa, yani kiufupi amefukuzwa hapo nyumbani. Jamaa anarudi mpaka mgawani kwenda kuandika script aliyopewa siku 10 tu, lakini mwamba anapata usingizi na mwisho wa siku anashindwa kuendelea na kazi, analala. Sasa wote tunafahamu tatizo la Sang Yu ni kila anapolala anapata ndoto mbaya za kutisha, na wakati huu akaja shetani akamvisha cheni na kumwamuru basi aanze kujipiga piga katika meza. Lakini inafika asubuhi mwamba anaamka na kugundua kwamba laptop yake ilishakuwa amepigwa hapo, yani kiufupi ameibiwa. Hapa sasa mwamba amepoteza laptop iliyokuwa na kazi ya Sanjay, jamaa ambaye anamdai kwa nguvu sana. Ibidi amtumie message na kumwambia kwamba jamaa wangu nimepoteza laptop, kwa hiyo mimi naenda kujiua na wazazi wako ndawaelezea kila kitu kwamba ulikuwa unanidai ndio maana nimejiua. Sasa ile anashusha mguu tu anataka kujiachia kutoka juu ya ghorofa. Yule mtu wa mgawani anamuita na kumwambia kwamba nitakupa msosi wa bure kabisa. Na ni kweli mwamba alikuwa na njaa, hivyo akashuka haraka sana na kwenda kupata msosi. Unajua mzee wangu, napitia mazila mabaya sana ni ndotoni yani. Napitia wakati mgumu sana ndotoni. Lakini mzee akamshauri kwamba unapopitia wakati mgumu ndotoni, unatakiwa kujiambia wewe mwenyewe kwamba nataka kutoka ndotoni. Kisha baada ya hapo unaweza ukafanikiwa kujitoa katika ndoto hizo mbaya za hatari. Kisha baada ya hapo mzee anaondoka zake, anamwacha mwamba akiwa anaendelea kuzugazuga hapo kwa sababu hana nyumbani kwake. Ile pamekucha tu Sang Yu anawahi kwenda kuuza simu yake kwa sababu hana pesa ya chakula na bila hivyo hawezi kuishi. Jamaa akiwa store ya chakula alikusanya vyakula vya kutosha na lengo lake hapa ni kuiba, lakini baadaye anagundua kwamba alikuwa akitazama na kamera, mwisho wa siku anailisha mpango wake. Mwamba chakula alichonunua akaanza kukitandika nje tu ya store pale pale. Sasa anakuja kushangazwa na kukutana na sura ya Hua, mwanamke pekee ambaye mwamba anavutiwa naye sana. Ghafla bin vu, kumbe ni shetani tulichukua sura ya mwanamke anayempenda na kuanza kumfanisha fujo hapo ndani. Palichafuka kweli kweli. Mhudumu anashangazwa na kuona hali hiyo inayoendelea kwa Sang Yu, yani amekuwa ni tafulani kabisa, ni kama mtu ambaye anamilikiwa na mashetani alafu anazungushwa zungushwa sehemu. Anapigwa upanga na ile shetani na mwisho wa siku linaanza kumsukuma ili aanguke katika dirisha, lakini wakati anaendelea kupigwa upanga huo ndio anakumbuka kwamba kuna mzee aliwahi kumshauri akimwambia kwamba unapopitia madhira ya ndoto mbaya sema nataka kutoka ndotoni, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unajikomboa kutoka katika eneo hilo. Ghafla bin vu mwamba akayasema yale maneno na mwisho wa siku akajikuta ametoka na ule upanga wa lile shetani. Akakimbia na upanga ule kwa sababu yule mwanamke alikuwa amepiga simu hospitalini walete ambulance kwa sababu alihisi mwamba amechanganyikiwa. Anajipiga vibao akiwa haamini kabisa kwamba kweli ameweza kutoka na ule upanga kutoka katika ndoto. Sasa kwa kuwa nilikuwa sina pesa ya msosi, upanga huu naenda kuuza ili nipate pesa. Mwamba anapokwenda kuuza upanga huu anagundua kwamba ulikuwa na thamani kubwa kwa sababu kila mmoja alikuwa anaung'ang'ania. Ndio anakuja kushtuka kwamba alikuwa amebeba kitu cha thamani sana. Jamaa anabaki anajiuliza imekuwaje kwaje upanga huu, mbona utafikiri unang'ang'aniwa sana. Mwisho wa siku anaamua kwenda kuuza kwa yule yule mnunuaji mkuu wa ili duka. Anapokwenda pale anashangaa 400,000 cash. Upanga ule Ni wa thamani sana. Nikizipata tajuta. Nyimbo hii bana ikatimia. Mwamba akakodi hoteli kwanza, akaingia hotelini na mwisho wa siku akabadilisha mavazi na kununua kitu kinaitwa kompyuta na kuanza kuzipiga kazi zake zile za script kama ilivyokuwa kawaida. Sasa hapa hasa jamaa akiwa amelala hotelini akiwa anasubiria ingie ndotoni ili aweze kufanya tukio, lakini leo akajikuta tokea amelala mpaka anaamka hajaota ndoto yoyote ile. Hotelini pametulia sana na kuna vitu vya thamani. Mwamba akawa ametoka anaendelea kuvigusagusa hivyo, na hicho ni chungu chenye nakshi za dhahabu. Yani hichi kama ingekuwa ni ndoto akawaza kweli angekibutua kweli kweli. Ghafla anavamiwa na lile shetani, ndipo anagundua kwamba hii ni ndoto. Sasa hapa ni fursa, maanake chochote cha thamani cha kusepa nacho hicho. Sasa jambo usilolijua ni kwamba utofauti wa ndoto za huyu jamaa na ndoto unazoota wewe ni kwamba katika ndoto za huyu jamaa anapata maumivu kabisa yale ambayo kweli anayaona. Yani anapopigwa na upanga basi anajisikia maumivu kabisa kama vile amepigwa kweli. Lakini leo silaha iliyokuwa inatumika ni silaha tofauti na upanga yenye nakshi pia za dhahabu. Ilikuwa ni silaha moja ambayo mwamba anaitamani wakati wote wa mapigano. Nitoke ndotoni! Sekunde moja nyingi mwamba akachomoka na upanga. Isedu, hapa sasa maisha si ndio haya bwana. Dhana ni milioni 1. Akachukua mpunga wake huyo mtaani tena. Mwamba akanunua suti za gharama sana kutokea Prosper Classic Wear wanaopatikana KK Tukuyu, ambao pia ni wauzaji wa flash disk, memory card, USB, charger za simu, earphone pamoja na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia unaweza ukampata kupitia nambari zake za simu za 0676 53 87 76 kama unavyoweza kuona chini ya skrini yako hapo. Kupitia nambari hiyo ya simu unaweza ukamtafuta kupatiwa vigongo vyote ambavyo vinatolewa na DJ Po na ma DJ wengine wote nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huduma hiyo inapatikanika kwa njia ya mtandao, pia unaweza ukawacheki. Pia kuna huduma ya kuunganishwa katika grupu lao, unapata hivyo. Lakini pia pamba kali kwa wote wakazi wa Mbeya huko, unajipatia nguo kali kutoka Prosper Classic Wear, lakini pia Prosper Library ambao wana supply movie nchini kote Tanzania. Basi tunasonga mbele. Mwamba akiwa ameshapendezeshwa kama hivyo akaendelea kutamba mjini, lakini pia akanunua gari kali sana. Jamaa ikawa ni kujirusha sana na madem na kunywa kadri anavyoweza. Akiwa amekunywa na kustareheka vile ipasavyo, anarudi katika chumba chake cha hoteli, lakini hapa hahitaji kuingia na binti yoyote, anawapatia pesa zao na kuondoka. Plani yake siku ya leo, Mwamba akawa anasoma kitabu ambacho kinaonyesha hazina iliyopo katika makumbusho fulani. Basi akawa anaitazama ile picha sana, ili mradi tu aweze kupata ndoto itakayofanania na hayo makumbusho. Kweli bwana, ngoma ikatiki huyo kwenye makumbusho. Mwamba kila kitu hapa ndani amekipenda. Sasa kabla hajakaa anasubiria kwanza shetani aje ili wazichape, mwisho wa siku achomoke na kifaa. Lakini leo shetani huyu alikuja tofauti kidogo, kwa sababu alikuja na bunduki, akamfyatulia mwamba nyingi tu, hata nguvu za kunyenyuka kuchukua kifaa chochote akazikosa. Mwisho wa siku anaamka empty handed, yani hana chochote mkononi. Du, hii ndoto ilikuwa na mshike mshike sana mwamba mpaka kijasho chembamba. Haraka sana mwamba akanywa vidonge vya usingizi, kwa sababu kuna mali nyingi sana ameiona kule, anataka aende akaimalizie ile pesa. Ndoto inaendelea mshike mshike, mwisho wa siku bana akakwepa kwepa zote, mwisho wa siku akachomoka na vessel lile pale ya dhahabu paka nje ya ndoto. Sasa hivi vidude vya dhahabu kwenda kuuza ikawa ni mipesa mingi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya historia alafu ni vya thamani kubwa sana. Leo anatoka tu anakutana na Sanji pale nje, mwamba aliyekuwa amempa kazi ya kumwandikia script alafu yeye akuziandika. Bwana akampeleka mgawani moja kwa moja, akamlipa pesa zake zote na kumwambia kuwa sihitaji kuandika script tena. Sasa leo akatia kambi katika mgawa wa yule bibia ambaye wakati mwingi alikuwa akimfikiria na kila anapomuona anaishiwa pozi yani. Ah, bibia unanikumbuka? Ndio nakukumbuka kwa sababu kafe yetu ina madeni na kila nikimwona mteja yote ambaye amewahi kuingia hapa natamani arudi tena kuingia. Madeni chungu nzima. Sayung baadaye amekunywa kweli kweli, yuko na Sanji ambaye alimtafuta kujua siri ya mafanikio yake. Imekuwaje mwamba wangu ulikuwa mdeni wangu sasa hivi una mawe kama yote? Basi kabidi amwambie kama unataka kujua siri ni nini, kwa nini mimi nakuwa na mapesa, nipeleke mpaka chumbani kwangu, nitakaponilaza, nitakapoamka utaona nitakavyorudi navyo. Baada ya hapo utajua siri yangu ni nini. Jamaa anakurupuka kutoka usingizini, macheni ya dhahabu ya kutosha. Jamaa hakuamini kabisa. Hey, baba la baba, wewe ni noma mwanangu, una mawe. I. Moja kwa moja mpaka kwa binti anayempenda akamkabidhi pesa zikiwa zimejaa briefcase. Msichana hakuamini macho yake na bado hajamtongoza. Sasa sijui kama anaweza kukataliwa. Alichomwambia bibie ni kwamba mimi naununua huu mgawa, lakini faida tutakuwa tunagawana mimi na wewe, sawa? Lakini kakaangu, sio kama nataka kitu kingine nje ya hii kazi ya mgahawa. Pia alieleza wasiwasi wake kwa sababu zile zilikuwa ni pesa nyingi tu, alafu mwamba eti anamkabidhi anamwambia akalipe madeni, alafu ameununua mgahawa, alafu wao huo mgahawa atakuwa anagawana faida kirahisi tu. Mwamba huu mchezo ukamnogea, mwisho wa siku akawa anaingia mpaka benki anachomoka na mabunda. Wakati mwingine akawa anajaribu kuiba magari ndotoni, akawa anatoka na magari ya thamani vibaya mno. Jeuri kazidi sasa, zile ishu za kumkimbia kimbia yule shetani, akaona kwamba hizi ishu natakiwa niwe nazo serious. Akawa sasa anamtembezea kichapo yule shetani mpaka jamaa anakuwa hoi bin tabani na mali anazichukua kilaini kabisa.
Sasa huku mgawani akawa anawapa raia pesa ili waende kununua mgawani pake mwenyewe. Yaani kiufupi anajiungisha kwa kutumia watu. Lakini kwa maisha magumu ambayo Mwamba aliwahi kuyapitia, akatangaza pia kama una pesa karibu tu mgawani pangu utakuwa unapata msosi wa bure. Lakini mmoja kati ya wanufaika wa pesa za Chief Goodlove alikuwa ni yule mzee ambaye alikuwa amempaga ushauri kwamba ukiwa ndotoni bana, ukivutwa tu wewe sema nataka kutoka, utaondoka ndani ya ndoto. Sasa tujajua huyu mzee ni nani na kwa nini alitoa ushauri ambao moja kwa moja ukaenda kufanya kazi. Leo Huwe akiwa ameambatana na Sangyu wakiwa wanatembea tembea njiani mida ya usiku hivi baada ya kufunga biashara yao, akawa anamshukuru Mwamba kwa kumwambia kwamba kutoka alipokutana naye maisha yake yamebadilika sana. Lakini alitamani kujua ni kazi ipi ambayo Mwamba anaifanya, lakini Mwamba akajitambulisha kwa kusema kwamba yeye anafanya kazi ya kuandika script na anaziuza kwa waigizaji maarufu sana, ndio maana anapata mipesa yote hiyo. Lakini Sangyu akawa anakumbuka ni kwa namna gani aliweza kukutana na mwanamke huyu. Anakumbuka mara ya kwanza alimuona mwanamke huyu akiwa anavunja gitaa mara baada ya kuachana na bwana wake. Hivyo mwanamke huyu akawa anatumia muda mwingi sana kuelekea katika viwanja vya movie na kutazama movie, lakini kila alipokuwa akienda kutazama movie basi Mwamba alikuwa anaambatana naye, lakini bado alishindwa kupata ujasiri wa kuweza kumtongoza. Kwa siku ya leo ana mawe anashinda naye kila sehemu na anaona sasa huu ni mwanya wewe kufunguka hisia zake. Hasa leo katika ishu iliyomshangaza Mwamba ni mara baada ya kuota ndoto eti yuko na wakina Hui wengi kweli kweli kitandani pake. Leo hayawi hayawi yameamua kuwa bwana. Mwisho wa siku Mwamba akaamua kufunguka na kwamba anampenda sana Hui. Anatamani adumu naye daima na hatawahi kuja kumwacha katika maisha yake. Akamtongoza na mwisho wa siku akakubaliwa kinamna hiyo. Basi wakaanzisha mahusiano yao rasmi. Kabibia kakiwa bafuni akaamini kabisa kama kweli kamemkubalia Mwamba. Basi kanajitazama mara mbili mbili. Hivi mimi na mvuto wa kumvutia mtu mwenye mipesa kiasi hiki? Sasa mtoto wa kike amekaa sana bafuni, anataka aende kumtazama, anakuta amepigwa na kitu fulani hivi ambacho kinatoa moshi mweusi katika kifua chake. Mambo yameanza kuwa wazi kabisa katika dunia yetu ya kawaida. Inaonekana yule jini ameanza kupiga kazi mpaka huku. Hii hali ikamfanya Mwamba apate stress sana. Hata kwenye pati ya siku ya leo hakwenda kabisa, akamwacha Mwamba aendelee kufurahia peke yake kule, akaondoka kwenda kutafakari jambo hilo kitandani. Akiwa kitandani anaota ndoto yuko juu kabisa ya mjengo wa ghorofa, alafu akijitazama yeye mwenyewe na akitazama sura yake anaona kama inayeyuka na kupukutika. Sasa anapoamka asubuhi kuja kuangalia mwili wake, anagundua mabadiliko haya. Kila vita aliyowahi kuipiga na yule demon na akajeruhiwa, basi yale majeraha yake yanaanza kujirudi ndani ya mwili wake taratibu. Na ukumbuke kwamba mwisho wa siku alipigwa na risasi na akafa. Kwa hiyo sasa anaenda kumwahi yule mzee ambaye alimpaga ushauri kwamba anapoota ndoto mbaya afanye kitu gani, huenda yule akawa na msaada. Ghafla tu ametekwa na analetwa huku Chobingo na Miamba hawa. Walipomfungua tu kitambaa, Mwamba akaeleza kwamba kama mnahitaji pesa kiasi chochote kile mniambie. Wakakubaliana milioni 10. Basi akampigia Sanji na kumwambia kwamba lete hizo milioni 10 katika maeneo haya. Lakini wale watekaji wakateka ile milioni 10, lakini mwisho wa siku akamteka mpaka mwenyewe Sanji. Nini wanataka sasa? Sanji tayari ashapigwa, amezimishwa na milioni 10 imeshachukuliwa. Wakawakamata wote wawili wakawapeleka mpaka katika apartment aliyokuwa anaishi Mwamba mtajiri. Na huku akakutana na vitu vingi vya samani, lakini hawa waliowateka anataka kujua aliwezaje kuzipata hizo mali zote. Mwamba amebanwa kweli kweli, anatakiwa azungumze mali zote hizo amezipata wapi. Sasa watekaji ni wakina nani hatujui bado. Lakini wakati huo tukio hili linaendelea, huwa alikuja leo magetoni kwa Mwamba ili kuweza kufurahia usiku huu pamoja na mshikaji, lakini kwa bahati mbaya sana hawa majambazi pia na wenyewe waliweza kumuona Huwe katika mfumo wa CCTV camera, wakahitaji pia kwa ajili ya usalama wa mpenzi wako Huwe, tafadhali tunaomba utuambie ni wapi mali hizo umezipata, la sivyo utampoteza mpenzi wako. Mwamba alichanganyikiwa kusikia Huwe eti anaweza kaingizwa kwenye issue tena. Huwe pasipo kujua jambo lote linaloendelea anajikuta naye anaingia hapo hapo, naye anabananishwa na kitambaa cheusi. Hawa watekaji wana lengo gani? Jamaa kiufupi anampenda sana Huwe, kuruhusu jambo lolote liweze kumpata msichana huyu ni ngumu kwake. Sasa ghafla binivu jamaa anajikuta anapata nguvu na kuanza kuwashambulia wale watu, lakini wakati wanaendelea kutoka anagundua kwamba alikuwa amejeruhiwa na moja kati ya kibaka wa humo ndani. Mwisho wa siku anakosa nguvu. Na akiwa hapa chini, ukumbuke kwamba kule ndani jambazi mkuu alikuwa amebakia na mkononi ana bunduki pamoja na disbisi. Hivyo jamaa anatoka na kumshambulia Mwamba na ile disbisi tena mguuni. Kwa hiyo jamaa anaongezewa majeraha zaidi na zaidi mbele ya msichana anayempenda. Jamaa akiwa amepigwa kisawasawa, mwisho wa siku anarushwa mpaka sehemu moja ya ukuta, akigongwa hapo anaenda kuzimia, na baada ya kuzimia anaingia katika maono yake na kujiona namna ambavyo anapukutika siku hadi siku. Mbele yake anakutana na mwanga mkali ambao unamrudisha katika kumbukizi zote za maisha yake, kuanzia yale kumbukizi za ndotoni mpaka kumbukizi za maisha yake ya halisia. Anashtuka akiwa amechanganyikiwa. Mbele yake anakutana na mlango wa glasi, anaanza kupiga na kupiga ule mlango, lakini kwa bahati mbaya damu nyingi inatoka na mwisho wa siku Mwamba ni kama amepoteza maisha hivi. Akiwa chini hoi taabani, ananyenyuka ghafla na mwili wake unageuka na yeye ndiye demoni sasa. Anakuwa na hasira sana na kutaka kuvunja ukuta huu kwa kutumia hiyo silaha yake. Mwisho wa siku, baada ya kupambana kwa muda mrefu, anakuja kutokea upande wa pili ambapo ndio chumba kile ambacho Ugomvi mzito ulikuwa ukiendelea baina yao. Bahati mbaya sana anajikuta yeye akiwa amekaa chini, lakini mwenyewe pia ndio demon. Sasa kumbuka kwamba yeye ndio akili yake hiyo, anawaua watu wote, alafu mwisho wa siku anaenda kwa yeye mwenyewe sasa anatamani kujiua pia. Ila kabla ya kujiua anashtuka kwamba hapa nilikuwa naota. Kila kitu alichokuwa amekipata kwa uwezo wa kumpola yule jini, mwisho wa siku vyote vinapukutika mbele ya macho yake. Sasa unakumbuka kuna tukio ambalo tuweza kuona mwamba baada ya kuuza kile kisimu chake, alienda kusimama sehemu moja hivi ya store akawa anakula chakula, alafu ghafla akashtuka kama vile yule msichana huyo amemkuta pale. Wakati ule ndio ndoto ilipokuwa imeanzia akiwa pale store. Sasa wakati wote matukio haya yanayoendelea mbele, mwamba alikuwa anayota tu. Mwisho wa siku anastuka, ni kweli alikutana na Huwe ambaye alimuona mwamba akiwa na stress sana, lakini pia aina yake ya ulaji ile ikamshawishi Huwe kumchukua moja kwa moja kumpeleka mgawani pake, ambapo hapo aliweza kumpatia chakula, lakini mwisho wa siku akamnunulia laptop mara baada ya mwamba kujieleza kwamba anapitia maisha magumu sana, lakini pia akampa ofa ya kuja kula chakula hapo kipindi ambacho atakuwa anakuja kujitafuta, lakini pia anaweza akatumia laptop hiyo katika kuhakikisha kwamba anaandika script na kuziuza kwa nguvu zaidi ili maisha yake angalau yaweze kupata unafuu. Kwa unaonaje hii recap bana? Unaonaje hii movie imekaje kaje? Yaani unaishi maisha ghali, unaishi maisha ya kifahari, unaishi maisha ya kuendesha magari ya juu zaidi, unamiliki vitu vya thamani, lakini ukiangalia ni kama ulikuwa uoti. Ni kama jamaa alikuwa amepitia uhalisia, lakini maisha yote hayo ya fujo aliyoweza kuyaishi yote ni maisha ambayo yalikuwa ni ndoto tu. Mwamba anakuja kushtuka kwamba kumbe bado ni maskini vile vile, na laptop yake ilikuwa imeibiwa kama kawaida. Aisee, mimi naitwa DJ Paul, asante sana kwa kuwa na mimi wakati huu. Hakikisha umegusa alama ya subscribe, lakini pia nikukumbushe kwamba recap inayofuatia sasa hivi ni ya moto zaidi kuliko hii. Angalia tu katika chaneli yetu hapa, endelea kufuatilia. Lakini pia tuna recap nyingine ambazo zinaweza kupita, mojawapo ikiwa ni hiyo ya mchepuko, ambayo tumeweza kuona nguvu ya mchepuko ambaye aliweza kuingilia penzi la wanandoa na akampenda mume wa mtu vibaya sana. Recap ya Kinigeria bado inaendelea, iko hapo katika channel yetu, unaweza ukaitazama. Lakini pia tumeweza kuitazama ya Double World, kwa maana ya ulimwengu miwili, ya ulimwengu wa matajiri na ulimwengu wa maskini. Watu wanapata mtihani mgumu sana kuhama kutoka dunia ya masikini, wanatakiwa kuingia dunia ya matajiri. Sasa kuna kisanga kizito sana katika tamthilia hiyo, pia na yenyewe ipo ndani ya channel yetu na nyingine kibao unaweza ukazikuta huko ndani. Hakikisha tu umegusa alama subscribe na kutembelea kila kazi zetu ili uweze kupata madini zaidi. Mimi naitwa DJ Paul, lakini pia nikukaribishe inbox kwa 0745720452 kama una tangazo la kibiashara ama unahitaji kujiunga ndani ya group letu, basi utajiunga kupitia gharama ya shilingi 5000 tu.